Vipi?
Dua babu.
Safi.
Fresh.
E bwana, unaitwa nani?
Naitwa Amani Jacob Nzenga.
Sasa mbona unalia wakati timu yako ya Simba imeshinda?
Babu, sikutegemea ushindi, usikutegemea kabisa.
Kwa nini hukutegemea wakati mzungu amefanya vizuri, wachezaji wengine wamefanya vizuri, wameperform? Kwa nini?
Amna, yani maana unapokuja ugenini kama hivi afu timu unakutana nayo ni Prison, kweli huwezi ukategemea ushindi. Yaani matokeo ya hapa ni kupigwa, maana kama msimu uliopita tumepoteza pointi 6 hapa.
Kupoteza pointi 6.
Pointi 6 tumeshindwa kuondoka nazo katika uwanja huu, afu ushindi wa leo kweli sikutegemea.
I say Simba tunaona inafanya vizuri, lakini je, unazungumziaje kwa sababu Yanga ikipoteza na Simba wanapoteza? Kwa mfano mechi iliyopita Yanga walitoa sare, lakini vile vile na Simba walitoa sare. Unazungumziaje ukinzani wa watani wawili hao?
Yaani upinzani uliopo kaka ni mkubwa sana. Upinzani ni mkubwa, pressure nayo kuja nao Yanga na sisi tunavyozidi kufanya vibaya katika matokeo yetu, upinzani ni mkubwa. Ndio maana sikutegemea hata ushindi huu. Maana mtani ameshinda jana. Ameshinda goli 3.
Goli 3. Unazisemaje kuhusiana na goli 3?
Goli 3. Ah! Yep.
3-0 nyumbani.
Sina cha kuongea. Ah! Baba Mayele, ah! Acha.
Hebu tuangalie kwa kikosi cha Simba na the way Simba walivyoweza kucheza. Wewe unaizungumziaje timu yako na kuipa motisha na vile ambavyo unaijua vizuri?
Kwanza mimi kabisa naanza timu naiamini, naanza na kocha Mgunda. Ni kocha anayempenda mimi toka naanza kushabikia mpira. Angepewa timu kabisa, kocha yule ni kocha. Kwa hiyo mimi ndio maana hata kuja uwanjani na kupata ushindi huu na kuja najua kabisa pale benchi upo kocha Juma Mgunda, yule kocha yule. Kwa hata unavyokuja unaaminia kabisa ushindi upo. Na kocha akiendelea kubaki na mimi tutaendelea kushinda.
Tuangalie mapungufu ya timu yako ya Simba, mapungufu ambapo unayaona wewe ungepewa ridhaa ya kusema timu uweze kuchangia chochote kupitia timu yako ya Simba, ni kitu gani ambacho ungechangia na ni mchezaji gani ambaye usingekuwa unapendelea sana kuingia? Mapungufu yazungumzie.
Pale mi nikisema mchezaji, mi pale Simba kwanza nawapenda wachezaji wote. Wote nawapenda wote. Kwa mfano hii game tuliocheza leo tukashinda, naumia sana ambaye mchezaji wetu Kanute tunamuita Putin alikuwa na kadi za njano 3 kwa hajacheza kabisa. Naumia. Napenda kumuona Kanute akiwa uwanjani. Ndio anafanya madhambi sawa. Yeye yani ukiachana na ni kiungo tofauti na wengine. Hata kufanya madhambi haongei, ni kawaida imeisha, lakini anajitoa kwa ajili ya timu. Kwa mimi kwa pale Simba napenda wachezaji wote, ila naumia sana Okwa, Nelson Okwa ni mchezaji ninayempenda sana. Lakini makocha wa saizi Matola na Juma Mgunda bado hawajamwamini kumpa nafasi. Ila pale Simba wachezaji wote nawapenda.
Kwa mpira kama huu Simba ikiendelea kufanya vizuri, matarajio yako wewe Simba unataka ifike wapi?
Saizi hivi nataka tufike mbali kwa maana tumeshapoteza kombe la FA, nataka tuchukue kombe la ligi hii ya NBC pia tufike mbali, tufike nusu finali ligi ya mabingwa kwa dua za Mwenyezi Mungu.
Una uhakika kwamba Simba itafanya vizuri kuizidi Yanga msimu huu?
Na uhakika.
Una asilimia ngapi kwamba katika mechi zijazo kwamba Simba ikiendelea kufanya hivi basi itakuwa ni timu ambayo imebadilika sana?
Kwa yani naweza nikasema asilimia 90 kati ya zile 100, naweza nikatoa tu asilimia 10 za Simba kufanya vibaya, ila asilimia 90 atafanya vizuri.
E bwana, hii ni Mzungu.